Naam, Bwana Yesu asifiwe mpendwa katika Bwana. Naam, ni siku ya leo, ni siku nyingine nzuri tena, Mungu ametupa kibali kuja kuonana mahali hapa. Leo tutakwenda kujifunza nguvu iliyopo baada ya kumkiri Yesu Kristo. Nini kinatokea? Kwa nini tunamkiri Yesu Kristo? Jambo la kwanza kabisa, ukimkiri Yesu Kristo utapata wokovu. Katika ile Warumi 10 mstari wa 9 anasema, kwa sababu hii ukimkiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Kwamba ni Bwana ni kiongozi wako, kwamba yeye ndo atakayekufikisha katika yote, yeye ndo anayekupatia vitu vyote. Tunajua kama mtumwa na bwana wake. Kwa ukimkiri kuwa bwana wako atakuongoza katika yote na atakufikisha katika yote, na kuu zaidi utapata wokovu, utatoka katika dhambi. Jambo la pili, utapokea Roho Mtakatifu. Ukisha okoka utapokea Roho Mtakatifu. Katika ile Yohana 7 mstari wa 38 anasema, aniaminie mimi kama vile maandiko yanavyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Aniaminie mimi kama maandiko yanavyonena, mito ya maji itatoka ndani yake. Mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Mito ya maji yaliyo hai ni Roho Mtakatifu, atatoka, atakuwa kwako, atakupa Roho Mtakatifu. Huyo Roho Mtakatifu atakuongoza katika yote. Maandiko yanasemaje? Anasema kila aniaminie mimi kama maandiko yanavyonena. Maandiko yananenaje? Ukisoma katika ile Isaya 9 mstari wa 6 anasema kwa ajili yetu amezaliwa mtoto, tumepewa mtoto mwanamume ambaye uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ni Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani, mshauri wa ajabu. Utakavyoamini kwamba Yesu Kristo kwangu mimi ni mshauri wa ajabu, yeye ni umilele. Anasema mito ya maji yaliyo hai, yeye ni umilele. Nguvu zipo kwake, amani ipo kwake, uwezo wote uko kwake. Tunaona Yesu anatembea juu ya maji. Anasema mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani mwake, itatoka amani, utatoka upendo, utatoka saburi, utatoka uvumilivu, kibali, kiasi, utu wema, yote yatatoka kwako, kwa sababu ndio matunda ya umilele ya Mungu hayo. Mungu, kitu kingine ambacho Mungu atakuongoza katika njia zako zote. Utakapomkiri Yesu Kristo atakuongoza katika njia zako zote, kwa sababu ndio jina pekee ambalo linaleta wokovu na kuongoza. Anasema katika ile Yohana 14 mstari wa 6, maandiko anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kwamba Mungu ndiyo njia, ndiyo yeye kweli, ndiyo yeye uzima. Atakayemkiri yeye atakuwa njia yake, atamfundisha kweli yote, atampa uzima wa milele. Lakini bado pia katika ile Yohana 15:16 anasema si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi nimewachagua ninyi, nimewaweka mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa, ili kila muombalo Baba kwa jina langu atawapeni. Mungu atatupa kwa sababu ya jina la Yesu Kristo. Hawezi kukupa kusipokuwa na jina la Yesu Kristo, kwa sababu amepewa yeye mamlaka yote. Hata Yesu anamwambia Petro, nimekupa, anamwambia Petro na mtu yeyote ambaye aliamini kama Petro kwamba Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai, ni Kristo afu ni mwana wa Mungu aliye hai. Akasema nimekupa wewe funguo ya ufalme wa mbinguni, utakaolifunga duniani na mbinguni litakuwa limefungwa, utakaolifungua duniani na mbinguni litakuwa limefunguliwa. Ndugu mpendwa, ukimwamini Yesu kuna faida kubwa sana. Kuna umiliki, ahadi ya umiliki ambao ametupa. Lakini pia kubwa zaidi ni kwamba hakuna atakayemwendea Kristo na akampenda, hakuna kitu cha kumtenga naye, hakuna shida, hakuna adha itakutenga wewe na Kristo. Amesema hata malaika hawatakutenga, kwa sababu ukisoma hata katika ile Warumi 8, ukisoma katika ile Warumi 8 mstari kuanzia 35 ule mpaka 38, anasema pale, ni kitu gani kitanitenga na upendo wa Kristo? Je, ni shida? Hapana. Je, ni chakula? Hapana. Je, ni njaa? Hapana. Je, ni adha? Hapana. Malaika mbinguni? Hapana. Watu? Hapana. Ufalme? Hapana. Hakuna kinaweza kikamtenga mtu na upendo wa Kristo, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu, na Mungu yeye ndo anayetuvuta sisi tukapate kutubu. Paulo anasema katika ile Warumi kwamba sionei haya injili, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Yesu Kristo analeta wokovu kwako. Fikra, mamlaka, nguvu, vyote anavitawala. Hakuna kitaweza kutenga na upendo wake. Hilo pendo ndilo ambalo lilimfanya yeye atoke kwenye utukufu wake, kiti cha enzi, akaja kwetu.
Katika ile ukisoma ile YOHANA 3 mstari wa 16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Umilele ni kitu pekee ambacho Mungu amekiahidi mara nyingi sana. Tumeona pale mito ya maji yaliyo hai, Baba wa milele. Huo ni uwezo wa Mungu ambao hauna ataweza kuondoa Mungu. Hakuna ataweza kuondoa mtu wala malaika wala ufalme wowote ukiwa katika pendo lake. Natumaini video hii imekuwa baraka kwako, na kuna mtu anataka kubadilisha na kumpokea Yesu Kristo. Naomba ulifuatishe maneno haya. Sema, Baba yangu wa mbinguni, hakika Yesu Kristo nimeamini kwamba wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Ulikuja na ukafa kwa ajili yangu, ukanitolea dhambi zangu zote, ukanipa nimiliki pamoja nao. Ufalme na mamlaka zote umenipa wewe. Yesu Kristo, ninakiri, unioshe, unitakase, unisafishe, uniondolee uovu wangu wote, uniondolee mawazo yangu yote ya zamani, uniondolee mizizi yangu yote ya kale. Yesu Kristo, naomba pendo lako lije kwangu. Naomba ule upendo uliofia kwako uje, uliofia msalabani uje kwangu. Naamini kwamba ulikufa na kufufuka kwa ajili yangu. Nikiomba hayo kwa jina la Yesu Kristo, amen. Natumaini video hii ilikuwa baraka kwako. Unaweza ukasubscribe, ukashare, ukalike na comment ili kuweza kupata video nyingine zaidi na kujifunza zaidi. Mungu wa mbinguni akubariki sana.